Chekiana manzi.
Man, alafu ngoja, hebu ngoja kidogo.
Ehe.
Nikuulize, bado uko kwa yule dem?
Asesi niko kwake, hata ndio amenituma hapa ka shopping kidogo. Nataka nikimbilie hivyo ndio at least tu.
Cheki bro manze, ai man, kuna mahali unachoma man.
Sasa nachoma aje?
Unakubali unakubali aje kuolewa mzee?
Sasa nimeolewa wapi? Hiyo vitu zenu bana za mzee, nimeolewa wapi?
Hapana, hapana, hapana bro, man haifai hivyo.
Mimi si niko sawa.
Wewe ujiulizi, wewe unafikiria watu wanakuona aje hii mtaa?
Buda, lazima tukionana uanze ma advice. Wewe mwenyewe umeoa ama kuolewa?
Mimi si kukuadvise na kuadvise na kuambia fact.
Wewe wacha nichomoke, wewe si utaji, wewe wacha tu.
Cheki. Cheki, cheki, maintain, maintain bro.
Una sasa mi niko mama ako sawa.
Si utulie.
By the way, unajua hata mzai wake tunaongea akili na yeye. Imagine kama jana alinitumia kama 8K hivi. Juu nimwambia niko na tungoli niko sawa tunaongea akili.
Sasa ndio maana nataka nikuongeleshe tu kidogo kidogo. Bro, umejiuliza kwa nini hata ukitokea senta kwanza watu wananyamaza upite wakikuangalia? Wewe hujajiuliza? Mbona hujajiuliza mbona off late umeenda huku umeangalia chini? Juu ni aibu mzee.
Mimi si niko sawa, mimi sina aibu. Unajua ndoa yako si same na yangu. Mtu operate yake vile iko. Mimi niko sawa, mama ako sawa. In fact ako sawa kunisimamia kila kitu.
Bro, unaona hizo vitu zote zenye unasimamiwa. Wewe kuna kitu unatoanga kwa hiyo nyumba? Sema hapana.
Zimi na anakuanga tu sawa. Hakuna.
Saa hii unajua saa hii wewe hutumii akili. Ni wewe unatumiwa. Bro, acha nikwambie, sasa wanafanyanga hivyo. Huyo dem atakuingiza ka cage pole pole, akafunge na kufuli. Ukishatoshea ndani akashike hivi, akatingishe hivi. Utajaribu kujitoa hapo, utajaribu kupiga nduru, tutashindwa sisi wenyewe tutashindwa kukuja kukusaidia.
Unajua watu Unajua watu wanasemanga hivyo. Hata niliadvisiwa hivi nikamwambia ukiingia kwa hii door usiwahi sikiza vile watu wanasema. We control your marriage vile unataka. Mimi niko sawa, mama ako sawa.
Nani alikwambia hivyo?
Si mwenye alinifanya tu na yeye.
Sasa bro, mwenye alifanya mwanana ni nani?
Si mzai wake, unajua ni vile tu aliona
Bro, unajua unaweza kuwa unatoa olewa kafara na hujui.
by the way.
Bro, toka huko bro. Bro, enda uanze life yako mzee.
Lakini nitafanyaje? Unajua hata nikitoka,
Unaona, cheki the earlier the better. Unaona wewe by the time ati unasema ati unatoka huko, the moment utafunguka akili. Mimi naweza kuambia tu Mungu usikue late.
lakini buda, hata nikitoka saa hii unajua rent ni ulipa, sasa nitajisota aje? Unajua
Bro, eh? Enda ulale hata afadhali uende ulale kwa kibanda bro. It is never too late for a man.
by the way, mwanaume ni kujiaminia.
Mzee ni nini bana wewe?
Inaweza kuwa umenisaidia pia juu pia naonanga vile ananiangalianga hivi nini nini. Hata nimekuwa nikinotice vile anaongea, naona ni kama
Mzee nakwambia ile plot unacholewa wewe.
inaweza kuwa noma.
Eh? Wewe unawekelea bet na life yako wewe.
Unajua nilikuwa nimesikia watu wanakosekana tu hivyo, kumbe zinaweza kuwa ni nini?
Mimi na usiseme ni mimi nilikwambia bro.
Warai manzi, umenisaidia.
Hebu think about it.
I'm thinking about it. Hata mimi naona hapa ni kama ninapikiwa kakitu.
Yes man.
Manzi, asanti jo. Mzee, lakini si hata mtu advice mzee na unampea kidogo ya kuanzisha life. Kama nijiaminie tu, mwanaume unajua ni kujiaminia. Sasa hata hakuna nyumba kuanzia juu, inaanzanga chini ikienda juu. Nikilala chini hivi, the next 2 years nijipange kuwa billionaire. Kama nikuwa hata prezo. Mwanaume ni kujiaminia walai.
Yeah, baby, iko wapi shopping?
Baby, iko wapi shopping? Unajua by the way nimechoka nawe vibaya sana.
Ni nini mbaya?
Saa hii ni kama saa hii nimenotice mimi am a man enough now. Nimefunguka macho hivi kama wale watu kwa Biblia. Nika notice hey, nimekuwa nikitumika huku. Tu assume sasa tuseme hauko. Lakini hatusemi hautakuwa juu ni kama ni mimi natoka. Ni nini niko nayo huku? Sasa maisha yangu inaweza kuwa aje?
Babe, unaongea hivyo after every sacrifice nimefanya juu yako.
Mimi sasa kuna rafiki hapo ameninini, nimefunguka macho hivi nikaona ni ukweli. Huyu baba yako hizo pesa amekuwa akinitumia Otiba ananiuza. Sasa saa hii hivi
Babangu anaweza kuuza aje na vile anakupenda?
hakuna kunipenda iko hapo, si azae kijana yake ampende. Saa hii sasa bila nateseka na mama yangu hata ajui. Bila nateseka hii Nairobi. Ni nini niko naye huku? Kiti kila kitu hata rent ndio unalipanga.
So you're supposed to say thank you.
Hakuna. Saa hii hata ukitoka nje hivi hata siwezi kuuliza, "Eh, unaenda wapi?" Juu ni kama ni mimi dem kwa hii nyumba. Kushinda hapo ukinipembeleza ati, "Eh, baby, you know I love you." I love you nini? Mimi natoka by the way.
Huyo rafiki yako anaweza kupea pesa yenye mimi wanakupea?
Money is nothing. Right now nimerealize hivyo by the way.
Oh.
Sahi money is nothing. Nyinyi ndio mnafanya mwanaume asijitume kwa nyumba. Sahi ni kushinda tu mkinipembeleza hata siendangi job unaniambianga ati nisiende. Na huyu baba yako huyo mnaanza kunipeleka hivi alafu mara ya mwisho munimalize. Si mnataka kunimaliza na huyu baba yako na hizo pesa zenu?
Hawezi kumaliza. Si anakupenda na hataki usafe kama wao wazee wengine.
Ah, mwanaume ni freedom, pesa yake. Mi nataka saa hii ni hustle, hata kama nitakuwa na hustle hivi hivi kidogo kidogo, nikuwe na pesa yangu hivi. Mwanaume ni kuprovide kwa nyumba, hata si providing kwa hii nyumba.
But at least you are happy.
Happy, happy nini? Happy hakuna happy.
Mimi natoka nje, wacha nitafute happiness hata kama nitakuwa chokora.
Aki, usiende, usiende.
Mimi acha niende, kwani nini?
At least basi tutakuwekea kazi.
Kazi kazi manyoya. Hiyo kazi ndio mnataka kuniroku hivi munifungie hivi nisikuwe nafanya anything. Si mali nimebakisha saa hivi, nimebakisha tu nikupikiange nikuoshanga miguu. Si ndivyo unataka?
Hapana. I just want to make you happy.
Nikikubebanga hivi. Hata nisipati hata heshima huku nje kama mwanaume. Saa hii hata nikitoka saa hii niseme nataka sweet, si nitakuitisha hiyo 5. Sasa hiyo ni kazi gani nafanya kwa hii nyumba? Wacha nitoke nitafute pesa. Na mimi wewe hivi usiwahi nitafuta hivi na hutawahi pata mwanaume kama mimi, utakuwa unatafuta hivi.
Aki babe, usiende.
Ati kama mwanaume akupembeleza hakuna. Hata uwapee pesa ngapi.
Aki babe, lakini si nimewakataa juu yako.
Ende sasa, in fact endeni mchukue kama watano hivi, muweke kwa hii nyumba. Si baba yako anaweza afford?
Aki siwezi wapenda vile mi nakupenda.
Hakuna mapenzi hapo na umfikirie sana na huyu baba yako. Go think again. Mi si mimi mtatumia, wacha nijitafutie pesa.
Dad won't be happy akisikia vile unasema.
Enda kwa huyo baba yako, I will not be happy.
Aki babe, don't leave.
Kama hata baba yako alikuwa anataka pia mimi anioe. Wewe kwendeni huko.
What will I tell my dad?
We madhe, hiyo chapati si uharakishe, mtaniulia hapa na njaa.
Madhe si ugonge pia chapo madondo hapo alafu weko ile deni eh. Tutasort tu mambo ini. Naona nini? Ah, niaje? Ya kwani wewe bana?
Kapengo.
Niaje? Eh, mazee tumeshikilia hizi.
We mzee, hebu acha jokes, unafanya nini hapa?
Hmm? Eh, mazee life happened tu. Mambo ya God tu. Mimi husema everything happens for a reason.
We hapana, hapa haiwezi kuwa God.
Unaona?
Hebu acha kuwekelea God. Hii ni shetani hii. Unafanya nini hapa mzee?
Hmm?
Si niliacha ukienda ma restaurant hapo umepata ule demu wako wa kibombe.
Ah, si unajua life kuna ile unaenjoy ile alafu niliachananga na huyo madau mazee. Niliamua kujiaminia kama mwanaume kuhustle.
Ha?
Niliamua tu nitafuta tafuta mazuri. By the way, hata ukipata ka squad mahali hata kama nikamjei unistue.
Hebu we, hebu achana na maskodi na hebu nipeleke polepole, mkakosana ama ni nini unasema, unajaribu kumaanisha nini?
Unajua nilikaa hivi nikaona natumika. Si unaona zi design alikuwa anatuspoil nini ati tukienda mahali ni kumtumia tu ati till. Sio niliona hiyo ni kunitumia vibaya.
Eh.
Si tuko tunaenda ati karibu aninunulia hata Range Rover. Nikuulize bro, saa hii frankly, blankly, whatever hivyo zinasemangwa. Saa hii Range Rover na uhai wako unaweza chukua nini? Hmm?
Hebu goja kidogo, kuna mahali unanileta hivi alafu unanipoteza.
Si karibu animalize na huyo baba yake huyo kushindanga wakinispoil hata mtu hawezi jitafutia pesa yake.
Yaani
Mimi nilisema enough is enough. Wacha ni hustle niteseke. Hata wenye matajiri unaona billionaires. Yaani bwana ukae nao chini vizuri usikie. They started like me. Walikuwa wanalala chini. Kama mimi vile nalala chini saa hii.
hebu fanya kichwa yako hivi.
Hmm?
Fanya kichwa yako hivi.
Si mimi niko sawa bro.
Fanya kichwa yako hivi.
Niko mimi.
Hauko sawa Kapengo. Yaani sisi tunatafuta mademu wenye wanaweza tuweka juu ya venye maisha imetusukuma. Wewe unafukuza, wewe unajifukuza kwa wako.
Wewe wachana, wewe ukipata kahasu si utanistua kamjaika watchman nini?
Fanya aje? So sasa hii unataka kusema ako single. Ni link na yeye, ni link na yeye. Wewe unafikiria ni wanaume wangapi sasa hii huku nje wanateseka wewe wangetaka shortcut kama hiyo?
Lakini wewe unaitikia kutumika na mtu ukiwa hapo.
Eh?
Pesa ya msichana haiwezi kusaidia bro.
Mimi huyo heri anitumie. Huyo hata akitaka hata aninyonye damu na niweke vizuri mimi nanyonyeka. Eh?
Ah, buda unajua mimi.
Mzee ni link na huyo dem saa hii kwanza hata niende nijitetee.
Ai.
Ai, wewe unaachiliaje chance kama hiyo?
Huoni kama ni vibaya kuwekwa wewe?
Mzee mahali unalipiwa rent, food na hizo vitu zingine zote wewe unajitoa.
Si ni vibaya kuwekwa. Mimi
Ngoja kidogo, ngoja. Yeye ndiye alikufukuza.
si mimi tu niliamua tu nitonge tu niondoke hiyo mzigo.
Sikia, sikia, sikia sasa.
Hmm?
Bwana, hiyo ni ujinga bro. Mimi ni link na huyo dem. Eh?
Naweza kuwa nilifanya branda.
Mzee na venye huyo dem alikuwa anakupenda.
Warai.
Mpaka ukichelewa hivi anakuuliza uko wapi babe? Eh?
Hii hiyo do yake unajua ngoli niliona niyo.
Sasa angalia sasa hii umekuja kukula hapa chapo madondo. Hii si hata hii chakula ndio itafanya ukufe haraka. Hiyo utakuja ukule hapa umo na tumbo.
Lakini unajua hata hizo machakula za matajiri pia zinaweza kufanya ugonjeke buda. Unajua hizi ndio food, yani beans nini ni kama nyama.
Aje?
Unaona beans ni kama nyama.
Bro, acha nikwambie heri kushikwa na mashida za kitajiri kuliko hizi za maskini. Mimi ni link na huyo dem kama wewe umeshachoka na yeye nikuonyeshe.
Warai. Ni kama nilifanya mistake. Ama nirudi tu nibonge na yeye.
Eh? Rudi na yeye huko bro, uongea na yeye. Ona sasa hivi venye unakaa mzee. Mimi usikia hata nilikuwa nafikiria huyu si ni twin brother yako kumbe ni wewe.
Mazee wacha tu si niende tu nibonge na yeye. By the way anaweza nisikiza juu alikuwa ananipenda. Unajua mimi kwanza nilikuwa na power. Unaona ile power ile ya mwanaume ile.
Hmm? Hmm.
Kalikuwa kananipenda sana. Wacha nirudi nibonge na yeye. Alafu si nitakuitia fomu. Unajua alikuwa anatoa mafomu.
Fika bro, wewe unanikasirisha wewe man.
Eh, mazee. Lakini hapa naweza kuwa nimekosa. Wacha niende ni apologize.
Fika! Fika na usinisahau bro.
Hiyo chapo ama wacha nimalize hiyo chapo madondo. Ileta tu.
Hapana, cheki.
Hmm?
Huyu dem bro anakuwa na kuspoil vibaya sana. Restaurant mapiza manini nini, wewe unatoka huko unakujia chapo nini hapa eneo wewe.
Nitakustua.
Usinistue. Unitumia pesa wewe kwanza pumbavu wewe. Unawezaje nini hivyo na
Watasikiza tu manzi kama prodigal sana alikubalika. Basi afungue tuongee tu hii maneno mtu ni kuongea na mtu wake wanaelewana.
Ah, yes. Hi, how are you?
Aje boys, kwani uko huku ama nimekosea nyumba? Kwani ulihamia huku?
Boys, young man, address me with dignity. Si mtu wa takataka amechukua takataka ama
Wacha ufara bana, unafanya nini kwa manzi yangu?
Aya, kijana.
Si uniitie, umemtembelea?
Kwa manzi yako tena. This is my place and I live here with my wife. What's wrong with you?
Aje unaishi aje na mrembo wangu? Niitie mrembo tuongee mama.
We, hebu acha mchezo.
Ona mrembo.
Baby. Baby.
Sasa hebu buda unafanya aje kwa demu yangu? Kwani hivi kwani tuliongea aje?
We, usifanye tukosane, usifanye nianze kuongea Kiswahili, sawa?
Sawa. Sawa buda uniitie tu, unajua tutaongea tutaelewana tu.
Baby.
Yes.
Hebu kuja.
Mimi najua ananipenda, unajua mahali tumetoka na huyu mrembo.
We, hebu nyamaza wewe.
Wewe mahali tumetoka.
Yes.
There's a man saying that.
Hi sweetie.
Who are you?
Who am I? Sasa unaniuliza aje who am I? Si am your lovely, lovely man.
We, kijana.
Eh?
Au teenager.
Ona mrembo, si tulikuwa na wewe hapa.
Unasikia?
Ona, sasa aje ona mrembo, si tuongee tu tusikizane tu.
Get out.
Watu huongea. Bro, sasa hizi ni gani unanifanyia?
Wewe.
Kwani ulikuwa unataka demu yangu na hukusema?
Ama nikuitie security, ama nifungulie umbwa.
Ona mrembo, si tuongee tu.
Wewe.
Ona babe, babe, babe.
Wewe.
Ona babe, si wacha tu niongee naye basi tuele.
Hebu toka.
Basi si unipe tu za kukula leo. Sina za kukula leo pesa.
Toka nje. Wenda wazimu sijui kama notice the rate at which men are becoming mad may increase.
Yeah, very.
Yeah?
Sasa hii ni maneno gani nimejiletea? Si nikatulia tu. Nikule tu hapo niko. Sasa nitafanya nini? Sina mbele wala nyuma. Sasa hii ni maneno gani? Acha nikule chokora hapa. Si wacha nikule chokora. Ah.